Maisha yangu mi nimeshafanya vingi na kukutana na wengi kama warembo, nao nimeshakuwa na wengi, la sio siri umewazidi. Uzuri sio sura pozi na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani. Uzuri sio sura pozi na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani. Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Heshima ya mapenzi, ubora wa mapenzi,
Wawili kuaminiana,
heshima ya mapenzi, furaha ya mapenzi.
mimi nawe tukipendana.
Nami ninaapa kukupa thamani ya penzi unalopaswa, kamwe sitofanya kinyume na thamani ya pendo nikakosa. Uzuri siyo sura pozi na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani. Uzuri siyo sura pozi na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani. Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai.
Ūnene nayekaga sana baana bane īlelo bakūfungaga ndoa, nalīnabūyegi būtale sana. Kwanza nakūdakaga abaana bane biyelelwe gīt'ūmo twalī tūtogelilwe na ngoshi wane ūmumashauri Inuka.
Maisha yangu mi nimeshafanya vingi na kukutana na wengi kama warembo na
Nūnene nakūdakaga biyelelwe abaana bane, alafu ūngoshi one tūtidumile nang'hwe tolekanywa welelo. Kwahiyo nakūdakaga abaana bane bikondele, alafu natūdakaga malumbano ūng'wana oja kūmilīmo ūngoshi, iza asangwe osaya kūnkima ūmukaya, akīje kūmbokela ngoshi. Ūlū wīnga kūmilīmo ambokele ngoshi, ambokele ūngoshi ang'winhe chakulya, ang'winhe kwanza minzī agoga, ang'winhe mpate chakulya ūntengela, būlala chiza. Ūlū biza badūgū abanukūle chiza bakūng'wawe ūngoshi. Natūdakaga gabūlangamīji ūnene nakūdakaga abaana bane babeje kaya, biya kwikala namajungu mung'holo. Alafu nakūdakaga abaana bane ūlū biza bageni.
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana, Yajengwe juu yako. Ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba. Ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu. Ninataka Ebeneza, Ebeneza, nijenge juu yako Baba. Ebeneza, uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni, nakutamani sana, jiwe langu la thamani, nakuhitaji sana.
Mama Papa Nalī na furaha ya baana bane.
Oh, Ebeneza, Ebeneza, jiwe langu.
Ūnene nayegaga sana baana bane īlelo bakūbungaga ndoa, nalī nabūyegi būtale sana. Kwanza nakūdakaga abaana bane biyelelwe gīt'ūmo twalī tūtogelilwe na ngoshi one ūmumashauri inuka. Nūnene nakūdakaga biyelelwe abaana bane, alafu ūngoshi one tūtitumile nang'hwe tolekanywa welelo. Kwahiyo nakūdakaga abaana bane bikondele, alafu natūdakaga malumbano ūng'wana ojo agūmile mungosi. Iza asangwe osayaga ūnkīma ūmukaya akīje kūmbokela ngosi. Ūlū wīnga kūmilīmo ambokele ngosi, ambokele ūngoshi ang'winhe chakūlya, ang'winhe kwanza minzī agoga, ang'winhe mpate chakūlya ūntengela, būlala chiza. Ūlū biza badūgū abanukūle chiza bakūng'wawe ūngosi. Natūdakaga gabūlangamīji ūnene nakūdakaga abaana bane babeje kaya, biya kwikala na majungu mung'holo. Alafu nakūdakaga abaana bane ūlū biza bageni babapokele ni.
Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh. Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiria, atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita Bwana wa amani, ye. Ninamuita mfalme wa amani, Bwana. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani, uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani?
Kitu chochote wewe. Tunaye mmoja anaipanguza machozi ya watu wake, ni yule mfalme wa amani yoyo, ni yule aliyesema yote imekwisha. Mambo unayoyapitia ni yeye anayeyaona, anajua shida yako mama yangu, anajua magumu yako baba yangu. Oh. Ukiwa na shida usiende kwa waganga wa dunia, ukiwa na magumu usiende kwa wafumu wa dunia. Yeah. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Muite mfalme wa amani, yeye anajibu maombi. Uwezo gani? Ni uwezo gani unaompinga Baba? Uwezo gani? Uwezo gani? Uwezo gani?
Binti yetu Neema Stefano, ukikaribia kabisa karibu na madhabahu, ukiendelea kusonga mbele karibu na madhabahu. Kama unavyoona msafara huu mbele umepambwa na vijana wadogo, vijana mahiri kabisa, vijana stadi kabisa, alafu katikati ndipo anapopatikana. Hilo ni chaguo lako. Asante sana, twende moja kwa moja. Asante sana, twende moja kwa moja. Kama nilivyoeleza mwanzoni, msafara mfupi, lakini kazi yako na ninaikubali. Asante sana madada, ninaona kazi yenu na uwezo wenu ninaukubali. Matroni, msongeshe moja kwa moja. Asante studio.
Bwana Yesu asifiwe. Umebanana sana, basi jengo letu halijawa kubwa sana, naweza ukapata mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaendelea, hebu naomba kabla tujafanya chochote, fumba macho yako tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa nafasi hii tunapokwenda kushuhudia vijana hawa wakipeana maagano ya maisha. Tunaomba ibada hii peana vikawe ni viapo vya kudumu, kwa sababu wanaunganishwa katika neno lako, na ndoa hii ambayo Bwana inahitaji baraka zitokazo kwako, basi ukahusike. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba mwape, sogeze viti hapa, baadaye maharusi watakaa baada ya jambo hili. Nataka Guga Daudi amtambue kama huyu ndiye katika neno la Mungu kwa maisha ya ndoa yao. Basi atasogea na kuifunua shela yake ili amtambue, asije akatoa kiapo kwa mtu ambaye si yeye. Naomba usogee na upate kumtambua, na kama ndiye utuambie ni yeye. Amen. Sawa. Basi naomba mketi hapo na baadaye tuendelee na mambo yaliyoko mbele.
Bana sana nafasi. Hebu mwambieni apishe viti nyuma, mnaweza mkamwambia mama nafasi, mwambie nafasi kupanda hapo juu.
Soma andiko moja pale, sura ile ya 13 mstari ule wa 4. Maandiko yanasema hivi: na malazi yake yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Juu ya ndoa, tunaposema ndoa tunamaanisha nini? Watu tumekuwa na tafasiri nyingi sana juu ya ndoa. Wengine ndoa wanasema ni ile sherehe, watu wanavyotembea, wanavyovaa nguo mpya na nini, na wengine wanaporukaruka na kushangilia na vigelegele, wanasema fulani amefunga ndoa. Na wengine ndoa wanafikiri ni kula na kunywa, na ndio maana anahangaika, anachosha kichwa, nipate wapi kondoo, nipate wapi mbuzi, nipate wapi ng'ombe, mchele, mpaka na keki na nini. Wanafikiri maana ya ndoa ni sherehe, mambo kama yale. Lakini Biblia inapozungumzia ndoa ina maana ya watu wawili wa jinsia tofauti ambao wamejuana kimwili. Na ndio maana unapojuana kimwili na mtu, tayari yule mnaungana naye, ile ni ndoa. Na ndio maana katika kanuni na sheria za Kiyahudi ilikuwa mwanamke yeyote ambaye ataolewa na baadaye akakutwa hana dalili za ubikira, yule alitalikiwa, na adhabu yake ilikuwa ni kupigwa kwa mawe mpaka kufa. Hiyo ndiyo maana ya ndoa. Watu wawili wa jinsia tofauti wanaungana, wanajuana kimwili. Ya sherehe, yale ni mambo madogo tu yanayopamba. Tunapozungumzia ndoa kwa maana ya watu kubariki ndoa ya vijana, wao tayari wameshajuana, na baada ya kuwa katika hali hiyo wakatambua tumefanya kinyume na Mungu wetu, wakatengeneza, wakatubu, wakarudi, wakasema hatutachukuana hivi hivi, lazima tupate baraka. Walikuwa na haki ya kwenda kwenye serikali huko wakafunge, lakini wakasema pamoja na hayo bado tutakuwa hatujapata baraka, na wakati wowote tukigombana tuna haki ya kuachana. Ndio maana hapa lugha inayotumika ni kubariki ndoa. Maana ndoa kwa maana halisi tayari imeshafanyika. Sisi tunachokifanya ni kuwabariki wapate baraka na wapeane viapo. Na katika huduma na utumishi wangu mimi nimebariki ndoa mbili. Ndoa ya kwanza nilibariki hapa, na wale watu walikuwa wameshakuwa na watoto wakubwa, na watoto wao ndio waliokuwa na maji. Na hii ndio ndoa yangu ya pili ya kubariki. Na ninaomba ni kama ni msichana mmemchumbia, ili kwamba uje ukamilishe ile maana halisi ya ndoa, hautakiwi kumjua kabla haujaja madhabahuni. Ukisha kumjua mtu pale Maana tayari ndoa umeshaifunga. Na ninaomba hili mlielewe. Ndio maana mwenye kumpenda Mungu na kumheshimu Mungu anajitunza kama Yusufu, kama na uchumba wakawa waaminifu. Hata alipomuona Mariamu ameonekana na mimba, akataka amwache kimya kimya. Hiyo mimba alionayo ni kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba mnielewe, ndio maana Paulo anaandika ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na ukianza kuingia kwenye ndoa bila utaratibu, kuna adhabu ya Mungu. Kuna adhabu zingine hapa duniani, lakini kuna adhabu kubwa ya kutengwa milele na Mungu. Na iheshimiwe. Na leo hii hao watu wanapopeana viapo, wanapeana agano la ndoa, na ya kwamba hatatoka tena kumwacha mwenzake, hatatoka tena kumjua mtu mwingine isipokuwa ni huyo aliyepeana agano naye. Watafiti wanazungumza, wanasema hivi, kule Marekani kwa sababu ya uasi wa kuasi maneno ya Mungu, wamefika mahali kwenye serikali yao wametunga sheria ya agano la ndoa kwa mkataba. Maana yake mnaweza mkakubaliana, mkafunga, mkaapiana kwamba tutadumu ndoa yetu miaka 5 au miaka 4, na baada ya pale tunaweza tukaongea kurenew, tufunge mkataba mwingine, au ndio basi nimekushindwa wewe, tumechokana, mnaachana. Lakini leo ninyi mnapoapa hapa na kupeana vile viapo, ni agano la maisha milele, hakuna kuachana mpaka kifo kitakapowatenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hutakiwi kuingia kirahisi rahisi tu. Na wako watu hapa, mimi nimekuwa nikisema nao, wengine wana ndoa zao zina miaka 20, miaka 50, hawajafunga ndoa, hawajapeana agano, wanaishi tu hivyo hivyo. Na ninawaomba nitumie fursa hii kuwaalika na nyinyi wale wote ambao hamjapeana agano la maisha ya ndoa, na ninyi mje hapa tuwafungie nini ndoa zenu, mpeane agano. Wengine mlikulana huko mitaani, wengine ndio hivyo mlichukuana chukuana tu kinyemela huko. Ni vizuri kuja hapa mpeane agano, muape kwamba sitakuacha, iwe kwenye ugonjwa, kwenye shida, kwenye matatizo, mpaka kifo kitakapotutenganisha. Na mimi napenda niwapongeze hao, hata baada ya kuharibu huko nyuma, wakasema angalau tuweke msingi wa kupeana agano la maisha mbele ya safari, tusiachane. Ni uamuzi mzuri. Wangekuwa na haki baada ya kuwakataa hapa, na wangeamua kwenda serikalini huko wakafunga na wakaendelea na sherehe zao, wakafanya kila kitu, lakini wakasema pamoja na hayo bado machoni pa Mungu tutakuwa hatujapeana agano kama Biblia ilivyo, na wakaomba tuibariki ndoa yao. Na kwa kuwa ni haki ya mtu anayeamua hivyo kuibariki ndoa, ndio maana leo hao vijana tunabariki ndoa yao. Jina la Bwana Yesu pekee sana. Na ndio maana ndoa ni agano la maisha, wala hakuna kuitangua. Mkipeana viapo hapa hakuna kuachana. Hata kama mwenzako atakuja aharibike, hakuna kumwacha. Maana maumbile haya huwa tunabadilika. Unaweza ukawa unamchukua hapo huyo mtoto binti yako unamwona ni mzuri, huwezi ukajua mbele ya safari. Kuna maajali, kuna matatizo, kuna magonjwa, kuna shida na nini. Na ndio maana Waswahili wanasema kwamba hujafa hujafanya nini? Hujaumbika. Unaweza ukapoteza jicho. Huyo huyo uliyeamua kuwa naye, huyo Neema na jicho lake moja, siombei ukapoteza jicho, ila uendelee kumpenda. Vile vile uso wake leo unaweza ukauona unateleza.
Lakini mbele ya safari unaweza ukashangaa umekunjamana, umekuwa na michoro michoro, hata kama ataweka lotion na vitu mbalimbali, bado mambo yanaendelea kuharibika. Maana mwanadamu anakuwa anaharibika na chakaa. Lakini maadamu mnapeana agano la maisha, hakuna kutengana, hakuna kuachana mpaka kifo kitakapowatenganisha. Na ndio maana wako watu hapa wana ndoa za michwala michwala tu, hawajapeana agano. Jamani, hawapo. Wamechukua na mmezaa mna wajukuu, lakini hamjawahi kupeana agano kwamba hatutaachana mpaka kifo. Ni wachache waliofunga ndoa. Jamani, hebu inueni mliofunga ndoa, inueni. Wengine wote ni akina Ngwingwa. Ni mtihani mgumu. Maana hili agano hakuna wa kutenganisha ndoa ukiapa kwa neno la Mungu. Na ndio maana Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asikitenganishe. Kateni madhabahuni, mpeane agano. Leo hii watu wanaotupa shida ni watu ambao hawajapeana agano. Wameachana, ana uhuru wa kuoa tena, hafungwi na yule mtu, maana hajaapa, hajala kiapo kwamba hatutaachana mbele za Bwana madhabahuni. Ni vizuri kuweka agano la ndoa. Yako mambo katika maisha ya ndoa, mwanamume anatakiwa mpende mke wake na mwanamke amtii mume wake. Ni vizuri kuyazingatia mambo haya na ndoa yenu ikadumu na ikasimame. Baada ya kusema hayo, nataka tuwafungie na kuibariki ndoa yao. Elewa pia tunapoifunga hapa, mimi ni msajili pia wa serikali, kwa hiyo naisaidia serikali kwa ajili ya kufungisha ndoa hii. Ndio maana tunatoa na vyeti vya serikalini. Naomba maharusi wetu msimame mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuwaunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika hali ya kubariki ndoa yao ambayo imesifiwa na Mtume Paulo ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hii haifai kuingia katika hali hii kwa haraka ama pasipo kufikiria, lakini kwa uangalifu na kumcha Mungu. Watu hao wawili wanaotaka kuingia katika hali hii takatifu na kupeana agano la maisha, ninapenda niulize mkutano kama yuko mtu ambaye anazuia hawa watu wasiunganishwe katika agano la ndoa hii, naomba aseme. Hakuna mtu. Na ninaomba unyamaze kimya milele. Maana kama ungekuwa na sababu ungesema kwamba mimi Guga na mimi ni mke wake wa kwanza, anataka kuniacha kwenye mataa. Au Neema tumezaa naye mtoto, anataka kuniacha kwenye mataa. Tumekupa uhuru na hujatamka, na unyamaze kimya mpaka kufa kwako. Na wageukia maharusi, kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya wanadamu zitakapofunuliwa, nataka jibu kutoka kwenu ninyi nyote wawili, kama yeyote kati yenu anayo sababu yoyote ya kuwazuia msiunganishe kihalali katika kuibariki ndoa yenu, naomba mseme sasa. Fahamuni ya kwamba wowote wanaounganishwa pasipo maamuzi ya kweli mbele ya safari, ndoa yao inaweza kuvurugika na kuharibika. Kuna mashaka huko mbele, mtaachana.
Mseme tuachane hapa, tuahirishe kuwaapisha, halafu tuende tukale wali wetu ambao umetuandalia. Sio mniletee kesi, mchungaji, huyu binti ni mkorofi, mimi niachane naye. Na wewe uanze kusema huyu Guga amenigugunula mimi, naondoka. Sitaki ulete mashtaka hayo, ukavumilie, maana umenyamaza, tumekupa nafasi. Ungechomoka na shela yako hapo ukaondoka, si unanielewa eh? Lakini sasa kwa sababu umenyamaza kimya, na wewe unyamaze milele mpaka siku ya kufa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana harusi, unakaribia kufanya maamuzi makubwa. Guga, mambo haya yatakugharimu majukumu mazito. Mwanamke huyu unayemchagua sasa anakuwa mwenzi wa maisha yako, atakuwa mrithi wako katika mali, atakuwa malkia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaachana na kufungamana na nyumbani kwao, atafuatana na wewe, anawaacha marafiki wengine, maana atakuwa ni mke wako halali, ili kushiriki pamoja nawe furaha na huzuni. Pamoja nawe atakaa na kwa ajili yako ataishi. Guga, je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa? Utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama unakubali, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Neema katika majukumu mazito. Yeye aliyekuoa anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku inayong'aa kwake, sauti yako iwe kama mziki mtamu, juhudi yako na utajiri utokao kwako, na midomo yako iwe mshauri wake. Uwe mwaminifu katika maombi na uwe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Neema, je, unampokea mwanamume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa, ufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kama unakubali, sema ndiyo, nitafanya hivyo. Naomba mgeukiane na mshikane mikono yenu ya kuume. Neema, kwa maneno haya nitakayoyatamka, mimi Daudi
Mimi Daudi
ninakuchukua wewe Neema
ninakuchukua wewe Neema
kuwa mke wangu halali wa ndoa
kuwa mke wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe na kuendelea
na kuishi nawe na kuendelea
katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika ugonjwa na katika afya.
katika ugonjwa na katika afya.
Nitakupenda na kukutunza
Nitakupenda na kukutunza
muda wote utakapokuwa hai.
muda wote tutakapokuwa hai.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Asante sana. Na wewe Neema, umpe kiapo hiki. Mimi Neema ninakuchukua wewe Daudi
Mimi Neema nakuchukua wewe Daudi
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa
kuwa mume wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa
na kuishi naye tangu sasa
na kuendelea katika hali zote za maisha,
na kuendelea katika hali zote za maisha,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
Katika utajiri ama umaskini,
Katika utajiri ama umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nitakuheshimu na kukutii
nitakuheshimu na kukutii
muda wote utakapokuwa hai.
muda wote nitakapokuwa hai.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Amen. Guga, unatoa nini kama amana ya kuonyesha kuwa utatimiza ahadi yako kwa uaminifu? Anayo pete kama agano la kusema nitakuwa na wewe katika raha, katika shida, katika matatizo. Pete hii inaonyesha uaminifu wako, ni amana ya moyo wako. Basi nakurudishia na umvike kweli, kwa sababu pia na anayekwenda kumvika ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Waswahili wanasemi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Neema na wewe kwa pete hii, kwa sababu ya kuonyesha kwamba yale uliyomtamkia utayazingatia, utayasimamia maisha yenu yote ambayo Mungu atawapa ya kuwepo duniani. Basi naomba na wewe ukamvike huyo mume wako. Tamka maneno haya: kwa pete hii ninakuchukua wewe Daudi
Kwa pete hii ninakuchukua wewe Daudi
kuwa mume wangu wa kunioa
kuwa mume wangu wa kunioa
tangu sasa na kuendelea.
tangu sasa na kuendelea,
Ninakuahidi uaminifu wangu.
na kuahidi uaminifu wangu.
Amen. Sasa ninaomba baada ya kupeana viapo hivi mpige magoti tupate kuwaombea. Pigeni magoti. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Mungu ambaye ulianzisha ndoa, na leo hii vijana hawa wamepeana viapo katika madhabahu yako ya kwamba siku zote za maisha yao, nami nawaombea, e Bwana, uwalinde na kuwatunza, simama pamoja nao ukiwabariki na kuwafanikisha, ukawape uzao, ukawape watoto, na kama kuna laana na balaa zote zikakae mbali nao, wafunike ndani ya utukufu wako. Simama na kazi za mikono yao, waingiapo na watokapo, wauone wema wako na fadhili zako. Maisha yao Bwana yakafurahia, zifuatane nao, ukawajalie nyumba yenye amani, ukawajalie nyumba yenye mafanikio, ukawajalie mafanikio ya kimwili na ya kirohoni zaidi Bwana, wakikupenda wewe na wakiendelea kuishika imani na kutumikia wewe. Baba, uwalinde na kuwatunza, jua la neema likawaangazie, mambo magumu yanaposimama Bwana ukawatetee mikononi mwako. Baba, ninawabariki na ndoa hii ikabarikiwe kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana awabariki sana. Napenda nitamke maneno haya. Subiri. Kwa sababu Daudi na Neema mmekubaliana kwa pamoja katika ndoa takatifu na kwa kuahidi uaminifu kati yenu na kwa kutoa na kupeana pete mbele ya umati wa watu hawa na mbele za Mungu na mbele za mashahidi wenu mlionao na mbele za malaika ambao wapo. Sasa kwa mamlaka niliyopewa kama mhudumu wa Injili na kama msajili wa ndoa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watangaza watu hao wawili sasa, Daudi na Neema, Ni mume na mke katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wageuke wa neema. Sasa ukitaka uone ukali wa neema, mchezee Guga. Leta za kwako. Hali ya hewa inaharibika sasa hivi kisheria, maana tayari imesajiliwa. Si mnanielewa? Wewe ukigusa sheria ya nchi itakufuatilia. Napenda nimtambulishe kwenu Neema Stefano, sasa hivi ni mke wa Daudi Guga Inuka. Na wewe ukitaka kuleta zako, gusa kifua cha Neema hapa, utamuona huyu jamaa amebadilika, anakuwa na sura ya simba, maana ni mke wake huyu halali, hakuna mwingine wa kumpokonya. Na Bwana wa mbinguni awabariki sana. Sasa ninaomba hao wenye mashada yao na mataji yao waje wawavike kwa dakika chache hapa, na wakati huo watatoa wimbo wakati wanasaini vyeti vyao.
Naomba studio nipe wimbo mzuri unaosema hilo ni chaguo lako. Maana yake tuko katika wakati mwafaka kabisa. Studio, leta wimbo unaosema hilo ni chaguo lako. Wakati huo maharusi wetu, bibi harusi na bwana harusi, wakiendelea kusaini fomu zao. Ni siku ya furaha, siku njema kabisa, wakifunga ndoa yao takatifu katika kanisa letu la TAG Bariadi mjini. Madada, naona pale mnapendeza, mnaweza mkasimama mkacheza pamoja na MC wenu mziki mzuri. Watu wote, mabibi na mabwana, ninaweza nikawakaribisha, maana sasa tayari ni maharusi, sio tena maharusi watarajiwa, wakipeana, wakiwekeana sahihi kuthibitisha wamefunga ndoa takatifu katika madhabahu ya kimungu. Asante sana. Chaguo lako hilo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezo ukaipata hii bila kusajili anayetambulikana na serikali. Kwa hiyo ninawakabidhi hapa, hii ndoa inatambulikana kisheria.
Na tumeifunga pia kuibariki kikanisa. Naomba maharusi wasimame ni wakabidhi shahada yao. Bwana wa mbinguni, karibu sana.
Makofi na vigelegele. Inuka na vitendo katika madhabahu takatifu ya Mungu wamefanyika kuwa mwili mmoja. Studio, naomba kuwe muziki upande kidogo ili niweze kuwashirikisha furaha ndugu zetu wageni waalikwa wote mahala walipo, alafu kisha nitafanya utaratibu wa kuondoa msafara huu kuelekea pale nje. Ni katika kanisa na Bi Pendo Stefano wamefunga ndoa yao takatifu. Asante sana, asante sana. Ila tunakwenda ili tuweze kuchukua matukio vizuri. Chaguo lako Bwana Guga, una kila sababu ya kufurahi na kuchekelea kabisa katika siku ya leo, siku maalum kabisa, tarehe 2 mwaka 2014, ndani ya kanisa letu zuri kabisa, kanisa la TAG mjini Bariadi, tukishuhudia ndoa yako takatifu. Asante sana.
Nimesahau hata kuchukua picha. Guga mwambie arudie tena kurudisha gari. Jamani. Jamani, dereva ungerudia tena.
Usipate tabu Neema, uliyoyafanya siyo mageni hapa duniani. Ikiwa ni kupendana mama, wapo waliopendana kama watoto mapacha. Ikiwa ni mapenzi bibie, wapo waliopendana kama kumbi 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 yo, wanapendana sana, hata wakati wa kutembea utawaona bibi mbele bwana nyuma. Lakini sio ajabu hata pacha hutokea wakati wakakosa kuelewana tena kwa viapo Neema, sembuse mimi na wewe. Bibi, tafadhali yako nimeipokea kwa mikono miwili yo, tena bila ya kinyongo moyoni mwangu Neema. Hata shemeji zako Kitimtim na Ngunde niliwatuma waje wakupe salamu zangu bibie. Ingawa roho iliuma mama uliponielezea kwamba yule bwana uliyezaa naye yupo, kwa hiyo nisije nyumbani kwako wala kazini nisikufuate, hata kusalimiana na mimi hutaki, japo twafahamiana. Mama ai mai ayema
Penzi maua,
one mao
penzi upepo, sina neno mimi kwa kuwa najua huyo ni mzazi mwenzio.
Huyo ni mzazi mwenzio, penzi maua, penzi upepo,
Iko siku nitakuja kwa wazazi wako Neema, nilete barua ya uchumba mie,
penzi maua, penzi upepo,
tufunge ndoa na wewe
penzi maua. Sina neno mimi kwa kuwa najua huyo ni mzazi mwenzio, penzi maua.
Neema. Usipate tabu Neema, uliyoyafanya siyo mageni hapa duniani. Ikiwa ni kupendana mama, wapo waliopendana kama watoto mapacha. Ikiwa ni mapenzi bibie, wapo waliopendana kama kumbi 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 yo, wanapendana sana, hata wakati wa kutembea utawaona bibi mbele bwana nyuma. Lakini sio ajabu hata pacha hutokea wakati wakakosa kuelewana tena kwa viapo Neema, sembuse mimi na wewe. Bibie, tafadhali yako nimeipokea kwa mikono miwili yo, tena bila ya kinyongo moyoni mwangu Neema. Hata shemeji zako kitimtim na ngunde niliwatuma waje wakupe salamu zangu bibie. Ingawa roho iliuma mama uliponielezea kwamba yule bwana uliyezaa naye yupo, kwa hiyo nisije nyumbani kwako wala
Penzi maua,
Nilete barua ya uchumba mie,
penzi upepo,
kufunga ndoa na wewe.
penzi maua, sina neno mimi kwa kuwa najua huyo ni mzazi mwenzio. Penzi maua.
Ikiwa unakuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, hebu tujiunge pamoja, twende. Haleluya!
Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele.
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Ni mwenye nguvu, Ebeneza, Baba wa milele.
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mungu wetu mwenye nguvu, wanipa mema, wewe ni mwenye nguvu, Baba wa milele yote.
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mungu wetu mwenye nguvu, nguvu zako za shangaza dunia, uliumba mbingu pasipo nguzo, hewa ni Baba.
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Wewe ni mwenye nguvu, Baba yangu. Oh, uko mwema Bwana, matendo yako ni ajabu sana. Neema yako, fadhili zako pia, asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo Baba.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Oh, neema yako Baba, oh, dadi wangu, nikikosewa na maisha, wanipa tumaini ya kupata maisha Baba. Wajaponicheka majirani wangu, wewe ni kwa upande wangu.
Uhimidiwe Yawe. Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Neema yako oh Baba, oh Baba, zanifariji moyo wanipa tumaini la maisha Baba yangu, oh duniani natembea nawe Baba yangu, hujaniacha mimi oh Baba, oh Baba, no, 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 neema yako Baba, neema yako Baba ni mpya tena kila siku.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Wanipa tumaini la maisha Baba yangu, oh duniani natembea nawe Baba yangu, hujaniacha mimi oh Baba, oh Baba, no, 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 neema yako Baba, neema yako Baba ni mpya tena kila siku.
Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Kulala kuamka ni kwa neema yako.
Mmeshampa maelekezo jinsi mnavyoingia nani MC.
Hao ni baba na mama wa Daudi Guga Inuka na dada zake na ndugu zake kwa ujumla, shangazi, nyanya, mashemeji. Piga vigelegele vingi. Twende.
Wanapendeza wapendezi? Wanalipa walipi? Piga vigelegele kwao jamani. Mama yule anafurahi kweli. Asante sana mama. Asante mama yetu. Studio, asante. Ni heshima yangu masaa haya basi ya jioni ndani ya ukumbi wa CK niweze kuwaleta wazazi wa bi harusi wetu wa leo. Si mwingine ni Neema Stephen. Muona bibi pale ananesa kabisa. Asante sana bibi. Twende mama tukakae pale. Piga vigelegele kwa mama jamani. Asante studio, kamata studio. Asante sana jamani. Wazazi wa bibi harusi wetu wa leo Neema wanapendeza wapendezi? Wanalipa walipi? Piga vigelegele vingi kwao jamani. Wanasafishia mfalme na malkia njia yao. Piga vigelegele kwao jamani. Jamani, wanapendeza watoto hawapendezi? Mfalme na malkia waweze kuingia jioni ya leo. Matron pale naona anapendeza kweli. Mama, asante sana madam. Unawakilisha jioni ya leo. Asante, big up. Asante kwa watoto wetu. Jamani, kuna Teddy hapa. Bado mtoto, bado mtoto, acha pesa. Acha shilingi 100, una 200 unaweza ukamzawadia jamani. Piga kijana wangu, piga mambo. Ninaye Teddy hapa kijana wangu anapiga vitu hapa. Hebu piga vigelegele jamani. Hii ndoa inaonekana Guga na mke wake wanaenda kuanza kuzaa mtoto wa kiume. Piga vigelegele. Asante sana. Asante sana Mama, asante sana. Yeye jamani, msije mkamaliza zawadi. Naomba hela mama katulia, nenda. Wewe nenda kule. Na mimi Teddy wangu amekuja tena. Piga vigelegele vingi kwao jamani, jioni ya leo. Tusimame kwa heshima. Tusimame tuwapongeze, tuwapigie makofi mengi jamani, jioni ya leo vijana wetu. Naomba tusimame ukumbi maarufu wao jamani, jioni ya leo. Wanapendeza wapendezi jamani, jioni ya leo. Piga vigelegele vingi kwa makofi mengi. Asante sana. Asante sana. Neema. Mtoto English figure. Jicho
Hicho. Asante sana. Nayaona meno ya dhahabu jamani. Mama, unajisikiaje jioni ya leo? Mtoto na asante studio anaongelea poa, najisikia vizuri. Piga vigelegele kwake jamani jioni ya leo. Asante sana, asante studio. Naomba jamani, hebu mziki rekebisha, twende fresh. Jamani, Daudi Guga alikwenda pande za Mwanza akakosa mwanamke. Akaenda Songea, akaenda Lindi akakosa mwanamke. Akaniambia kakaangu nakwenda kwa Pinda kule Rukwa, alikosa mwanamke. Akarudi akaenda Mwanza kwa mama Zungu akakosa mwanamke. Akapiga Luguru akakosa mwanamke, Bwanamala akakosa mwanamke. Wakati anakuja akafika Majaida akahisi anapata mwanamke. Alipofika maeneo ya pande za biashara pale akamwona mwanamke, mtoto ametulia. Mama, unajisikiaje? Piga vigelegele kwao jamani jioni ya leo. Asante sana studio. Ni heshima yangu basi masaa haya nimlete mwenyekiti wa maandalizi ya sherehe hii ili aweze kufungua sherehe yetu. Karibu sana mwenyekiti. Wapi Kitundu? Kitundu yuko wapi? Yule makamu wake mwenyekiti Mustafa Raja aweze kutufungulia sherehe. Studio mlete.
Siamini kama ni yule Guga kijana mtanashati mweledi anayefunga ndoa leo, lakini kunithibitishia lile, hebu nisikie vigelegele na makofi kutoka kwa waalikwa wageni wetu wa leo. Asante sana, asante sana studio. Mimi nisingependa kuwa na mengi, manake mengi tutayaona katika ukumbi huu, ukumbi mpya kabisa, ukumbi wa SK. Tutaona mambo mengi sana, hivyo nisipende kuchelewesha muda, isipokuwa tu nitamke rasmi kwamba sherehe hii kubwa ya kifahari kabisa inayofanyika katika mji huu wa Simiyu inafunguliwa rasmi, na Mungu awe pamoja na sisi wakati wote tangu mwanzo mpaka mwisho wa sherehe hii. Amina.
Asante sana studio. Jamani, mwenyekiti analipa alipi? Anapendeza apendezi? Jamani, mwenyekiti hajaoa. Akija Mwanza, mama Zungu akija Mwanza mcheki basi bwana. Mimi leo na wewe. Asante sana. Studio, mtoe mwenyekiti wetu. Jamani, asante sana studio. Nimlete basi mchungaji kama yupo.
Baba yangu na Mungu wangu, tazama ni saa njema na muda mzuri ambao tena umeupa kibali machoni pako. Baba, tuko mbele zako tena muda huu na wakati huu tunapoenda kusherehekea sherehe ya watoto wetu wapendwa.